Yeyote ile na kumchukua. Kwa hiyo masuala ya kuzidiwa kibunda haina uhalisia. Ni kwamba sisi bado tupo kwenye mipango yetu mizuri ya usajili, aina ya wachezaji tuliokuwa nao bado tunayo imani kubwa ya kwamba tukikamilisha mipango yao tuko salama kweli kweli kwenye eneo la usajili.
Zile thank you ambazo mlianza kuzitoa zimekwisha au bado kuna panga litaendelea? Kuna watu wanatakiwa kupunguzwa ndani ya kikosi cha Simba kilichomaliza msimu uliopita?
Bado kama wawili hivi tumalizane nao, kisha tufunge eneo hilo la thank you, tuanze kutambulisha wachezaji wengine.
Kwa hiyo bado kuna wachezaji wawili vichwa vitaondoka ndani ya Simba.
Bila shaka wawili ama watatu hivi, nikipata uthibitisho kamili nitakujuza.
Lini wana Simba watarajie kuanza kuona vyuma vikianza kushuka Msimbazi?
Muda si mrefu. Tunachotaka kufanya ni kwamba tukishamaliza kusajili wachezaji wote ambao tunawasajili, tuanze kutangaza kwa mfululizo, kwa sababu muda wenyewe umekimbia. Tunategemea kuanza pre-season mwishoni mwa mwezi huu wa saba. Kwa hiyo tunataka tukishaanza kuanzia wiki ijayo kushusha mashine moja baada ya nyingine, twende kwa mfululizo tumalize na tufunge kabisa zoezi la usajili, na baada ya hapo timu ianze maandalizi kwa ajili ya msimu ujao.
Kuna taarifa kwamba kuna mshambuliaji ametua tayari, ameshamalizana na mnyama Simba, walau bila kutaja jina na anakotoka, unaweza ukatujalia walau sifa zake tu huyo mshambuliaji anayetajwa tajwa?
Wako wachezaji wengi katika maeneo mengi ambayo tulikuwa tunayafanyia maboresho ambao tayari tumeshamalizana nao. Wapo viungo wawili wa ukabaji na juu tayari tumeshamalizana nao. Yuko winga mmoja tayari naye tumeshamalizana naye na mshambuliaji vile vile. Kwenye ushambuliaji hapa kumekuwa na debate kidogo, kwa sababu mwalimu anataka kwanza tukubaliane kwamba Simba tuna ushambuliaji bora sana hivi sasa, kwa maana ya Steven Desse Mukwala pamoja na Leonel Ateba. Tukiangalia takwimu zao msimu uliopita,
Vipi tena?
Semaji?
mwalimu anahitaji mshambuliaji. Naam, niko hapa. Mwalimu anahitaji mshambuliaji ambaye tuko sawa sawa.
Twende sasa. Tuko sawa, tuko vizuri, tuko vere vere.
Yes, kwa hiyo mwalimu anahitaji mshambuliaji ambaye atakuwa na ubora mkubwa zaidi ya hawa ambao wako nao, na kama wanakosekana sokoni, basi option itakayobaki ni kuendelea na wale ambao tuko nao ambao tayari wameshaonyesha ubora wao. Kwa hiyo kwa ufupi tu cha kuwaambia wasikilizaji wa jana na leo ni kwamba Simba Sports kwenye usajili mpaka muda huu nazungumza nawe tuko vizuri kweli kweli, wala wasiingie unyonge kwa mchezaji ambaye ametambulishwa na timu nyingine. Haikuwa roho yetu ya kwamba tukikosa hiyo ama tukimkosa huyo basi Simba ina wakati mgumu msimu ujao. Tuko vizuri kweli kweli.
Kuna taarifa hizi za Mohamed Hussein Shabalala, mkataba wake umemalizika na mnyama Simba, na inaelezwa kwamba hamjafikia makubaliano ya mkataba mpya, na anatajwa pia kwenda kwa watani zenu Young Africans. Ukweli uko wapi juu ya Mohamed Hussein?
Ya, ninachoweza kuthibitisha na ukweli ninaofahamu ni kwamba amemaliza mkataba tangu ligi imemalizika mwezi wa sita tayari akuwa ameshamaliza mkataba na akawa mchezaji huru. Na taarifa nilizonazo ni kwamba yapo mazungumzo ya awali ambayo yalifanyika kwa ajili ya kumbakiza Mohamed Hussein Shabalala, lakini hayakufikiwa mwisho. Kwa sasa sina taarifa mpya juu ya mazungumzo ya Mohamed Hussein na Simba Sports Club na nini kimeamriwa ama nini kinaendelea mpaka hivi sasa.
Tutarajia atakuwemo miongoni mwa thank you mbili tatu zilizosalia
Sina hakika kusema kweli
au goodbye
kama itakuwa ni extension ama itakuwa ni nyingine, sina hakika, lakini ni mchezaji huru mpaka muda huu, yuko zake kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania akiwa mchezaji huru.
au alamsiki. Kuna watu walikuwa wanasema kama kuna jambo linaweza likafanywa na mwenzio na ni jambo jema, si vibaya na wewe kulichukua kulifanya sehemu ya utamaduni wako.
Tutarajie pengine msimu unaokuja Simba akipata ushindi wa kutikisa mtani, wa kutoa ubingwa, utamaduni wa supu kupatikana Msimbazi.
Sisi tuna kwanza ufahamu ya kwamba idea hii ya kusocialize na jamii wamechukua kutoka kwetu. Sisi tunayo system kama hiyo ambayo tumeanza nayo zamani, ambayo ilikuwa ni biriani. Tunapokuwa na matukio yetu mbalimbali huwa tunakutana sehemu tunakula biriani, wanasimba wanafurahi.
Ah, biriani.
Na wenyewe wakaiga system hiyo, lakini wao wakachagua kunyweshana supu kwa sababu supu ni rahisi, ukijaza maji mengi wanakunywa watu wengi. Kwa hiyo wakachagua hapo kamtindo, lakini sisi ndio tumeanzisha hayo mambo. Tulikuwa tukipata biriani kuku, biriani nyama. Kwa hiyo hayo ndio maisha yetu Oscar.
Kwa hiyo msimu ujao sasa kuna tutarajie biriani likirejea, watu waanze kupiga biriani ngamia hapo.
Sio likirejea, likiendelea, kwa sababu tangu tumeianzisha hiyo miaka mitatu iliyopita tumekuwa tukiendelea na mtindo huo.
Ndio.
Mwaka juzi tulikula biriani, mwaka jana tulikula biriani, mwaka huu kwenye wiki ya Simba tutakula biriani. Kwa hiyo hayo sisi ndio maisha yetu. Wao ndio wameiga, lakini wenyewe wakaweka kitu kingine ambacho ni kirahisi zaidi.
Basi tunakushukuru sana semaji. Tunatarajia vyuma vitakapoanza kushuka tuje tupige maneno, lakini nilikuwa nafikiri semaji, tena tuiseme hapa hapa ikiwa iko live. Hebu tupe siku moja ya kuja jana na leo wiki ijayo. Angalia wiki yako ilivyokaa inayokuja kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Itaje siku ambayo utakuwa na nafasi. Tunataka kuwe kuna masaa matatu hapa ya semaji kuzungumza na mashabiki, wanachama na wapenzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tuambie lini utakuwa na nafasi ya kuzungumza nao hapa kupitia jana na leo.
Sasa ninasafiri weekend hii, kuna mchezaji na kwenda kumfata Mauritania.
Ndio. Semaji. Unakwenda Mauritania kwenda kumfuata mchezaji.
Kumfata mchezaji nitakaporudi nadhani tutawasiliana tupange siku.
Ndio.
Ombi la kuja kwenye jana na leo hilo halihitaji mjadala, hicho ni kipindi cha taifa. Nitakuja hapo kuja kuweka maneno, lakini ngoja kwanza nikakamilishe hili jambo la Kisimba la kumalizana na huyu mchezaji. Ni hapo tu Mauritania.
Basi ndugu yangu semaji, mimi nakutakia kila laheri.
Asante.
Utakaporejea tutawasiliana tuje tuuze maneno hapa.
Bila shaka, lakini nikukumbushe tu
Ndio.
kama unaweza ndani ya mwezi huu wa 8 ukaachia wimbo mwingine ili tuone namna gani unaweza tukakuchukua kwenye Simba Day.
Bila shaka yoyote. Nimelipokea hilo na mwezi wa 8 huu kabla hujaisha naachia ngoma nyingine.
Uje utuimbie pale wana Simba.
Sawa, asante sana.
Na uimbie wachezaji wetu wapya ambao watakuwa wamejiunga nasi msimu huu.
Basi limekwisha hilo ndugu yangu.
Vizuri.
Asante sana.
Semaji hilo.
Ebana wana Simba mmesikia safari ya
Yes.
Of course.
Mauritania kwenda kufuata mchezaji.
Mm.
Chuma hicho kinaletwa.
Chuma kinafuatwa this weekend.
Yeah.
Kwa hiyo semaji anaweza akaruka
Hivi ni moja ya majukumu yake?
ya kumfuata mchezaji.
Yes.
Yes, sehemu ya secretariat bwana.
Ah, okay.
Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano, mtendaji mkuu kwenye taasisi ile secretariat yake kuna idara ya habari.
Mm. Ah, okay.
Sasa wakishakamilisha wale wakubwa signing, malipo na kila kitu, afisa habari ndio anakwenda sasa kuwaeleza wanasimba kuna chuma kimetua
Ah, okay.
Toka Mauritania.
Mauritania. Sasa tujui hiki chuma ni SGR,
Mm. Chuma cha Mjerumani.
chuma cha Mjerumani. Sasa hiki ni chuma cha kutoka Mauritania.
Yeah.
Mauritania.
Macho na masikio kwa mnyama kuanzia wiki ijayo.
Semaji linakwenda huko.
Semaji hatari kweli kweli. Tuko na